أن أتلاقى كل ألوانها رضا وقبولا، ورأيت الرضا يخفف أثقالي ويلقي على المآسي سدولا.
والذي ألهم الرضا، والذي ألهم الرضا،
لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عزولا.
علمتني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, karibuni tena kwa mara nyingine katika Allamatnil Hayatu, maisha yamenifunza. Leo maisha yamenifunza nini? Leo maisha yamenifunza kuwa watu ukiwaangalia tabia zao wameafikiana katika baadhi ya mambo wayapenda, na wameafikiana katika baadhi ya mambo hawayapendi. Wameafikiana mathalan, wapenda smile. Kila mtu yapenda ukikutana na yeye usmile katika uso wake. Watu wote wamekubaliana, hakuna mtu ambaye utasmile mbele yake asione raha. Lakini pia watu wameafikiana, wamekubaliana kulingana na tabia zao kutokuwa na raha na mtu ambaye kwamba ni abisul wajhi, yani mtu ambaye mkikutana uso wake ameukunja. Watu ni kama wameafikiana kwamba mtu kama huyu hawaonyeshi raha kulingana na tabia yake ya kukunja uso. Lakini pia ndugu zangu, maisha yamenifunza kwamba kuna mambo ambayo watu wamekhalifiana, wengine wayapenda, wengine hawayapendi. Kwa mfano, kuna watu wapenda mzaha, jokes. Ukimfanyia mzaha yuona raha, na ndiyo wewe na yeye ili muelewane ni mpaka umfanyie mzaha. Lakini kuna wengine ili wewe na yeye mkosane ni umfanyie mzaha, hataki mzaha kabisa. Kuna watu wapenda wageni, wapenda kuwakirimu, na akikuona na huendi kwake atakuuliza maswali, nimekukosea nini? Mbona siku hizi hunitembelei? Mbona huji nyumbani? Na kuna wengine ni wale intiwaiyin, ni watu ambao wamejikunja, dhiki yake kubwa ni kuiona nyumba yake imeingiliwa na mgeni. Kwa hivyo kuna mambo watu wameafikiana wayapenda, kuna mambo watu wameafikiana hawayapendi, kuna mambo watu wamekhalifiana, wengine wayapenda na wengine hawayapendi mambo kama yale. Maisha yamenifunza ndugu zangu kwamba niishi na kila mtu kulingamana na tabia yake. Nikiishi na mtu ambaye tabia yake apenda kuzungumza sana, basi nijue ya kwamba ili mimi na yeye urafiki wetu uwe mba kuendelea, ni lazima na mimi niwe ni mzungumzaji mbele yake. Maisha yamenifunza kwamba nikiashiriana na mtu ambaye tabia yake ni tabia ya kunyamaza sana, basi niishi na yeye kwa namna alivyo, kwa sababu ndiyo urafiki wetu mimi na yeye upate kuendelea. Na kitabia, kila mtu huvutikiwa na yule ambaye tabia zao zimefanana. Yasemekana alionekana kipanga na kurabu wafuatana, waruka pamoja. Bwana akashangaa, imekuwaje kipanga ambaye ni maliku tuyur amekuwa ghafla ni rafiki na kurabu? Akasema ni lazima kuna jambo ambalo ni mushtarak kati yao, yaani kuna jambo washirikiana. Kipanga na kurabu hawawezi kuwa marafiki ila kuwe kuna jambo limewakusanya pamoja. Waliruka wakaruka, yule bwana yuwaangalia, kisha wakatua chini.
Yule bwana akitahamaki, amewaona wote wawili ni viguru, akajua ya kwamba kilichowakusanya hawa wawili ni kwamba wote wawili ni viguru. Ndugu yangu Muislamu, jifundishe katika uhai ile maharatu ataamul, ule uhodari wa kuishi na watu. Na katika kuishi na watu, hakikisha kila mmoja umeishi na yeye kwa namna alivyo, na kila mmoja umeujua ufunguo wake wa maisha, wajua kwamba huyu mimi nikienda mahali fulani au nikimwendea na tabia fulani nitaweza kuishi naye. Maisha yamenifunza ndugu zangu kwamba ikiwa mathalan rafiki yangu, mke wangu ni mtu ambaye kwamba hapendi mzaha wangu, basi niachane na yeye, nisimfanyie mzaha. Ikiwa mtu niliyeketi na yeye twala chakula pamoja, nimeona ni mtu mroho, apenda kula sana, yuwapenda kitoweo chote kiende upande wake, basi mimi nimejifunza katika maisha, ili yule bwana anipende, tuwe marafiki mimi na yeye, ni lazima tukiketi sahani moja, kile kitoweo niwe namsukumia sukumia yeye, kwa sababu huo ndio urafiki wetu utadumu kati yangu mimi na yeye. Bila ya kulifanya hilo, itakuwa sijakuwa mimi na maharatu ataamuli, uhodari wa kuishi na watu. Maisha yamenifunza ndugu zangu kwamba nizungumze na kila mtu kwa ile namna ambayo yeye atafurahia, sio ile namna ambayo mimi nitafurahia. Ndugu zangu wasikilizaji, watazamaji, namalizia halaka hii kwa mmoja katika misemo ya Kiarabu inayosema la tahsabi nnasa nauan wahidan falahum tabai'u laysat tuhsihinna alwanun. Usiamiliane na watu, usiwadhanie watu kuwa tabia zao wote ni sampuli moja. Hawa watu kila mmoja tabia yake ina rangi, rangi zenyewe hazina idadi. Mwingine tabia yake ni rangi ya bluu, mwingine tabia yake ni rangi ya green, mwingine tabia yake ni nyeupe, mwingine tabia yake ni nyeusi. Uhodari wa kuishi na watu ni ujue kila mmoja tabia yake ina rangi gani na utaishi naye vipi kulingamana na rangi yake. Tukutane ndugu zangu katika Allamatni Lhayatu nyingine, tuone ni kitu gani twajifunza katika maisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.